E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo. Siku ya jana Tanasha ameweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake kuweza kumuuliza swali lolote lile ambalo mashabiki wanataka labda kusikia kutoka majibu kutoka kwa Tanasha. So na yeye kiukweli alijitahidi sana kuwajibu. Sasa nilikomea kwenye ile swali ambalo aliulizwa kuhusu urefu wake. Maswali mengine bwana Tanasha aliendelea kuyaposti, ambako kuna huyu hapa anasema kwamba hatujakumisi wewe lakini tunamtaka our baby Nasibu. So huyu hapa ni Mbongo anasema Tanasha, hatujakumisi wewe lakini tunamtaka mtoto wetu Nasibu Junior. Na Tanasha tu akaja akaandika Shakila, alafu akaweka emoji kama ya kumsonta, kunyosha kidole ndo kumsonta, au sio? Yeah, kucheka lakini pia na kukodoa macho. Haya. Lakini pia kuna huyu hapa akaja akasema kwamba nini furaha ina maana gani kwako? Akasema kwamba furaha, Tanasha akajibu akasema furaha kwangu sio tu jambo la kihisia, lakini ni njia ya maisha, ni namna ya kutafuta majibu, ni kuwa mwenye shukurani. Hata kama maisha yanakuwa magumu kiasi gani, hata kama maisha unahisi ni hayawezekani, anasema furaha kwangu inanipa matumaini. So anasema yeye furaha kwake sio kitu cha kihisia tu kwamba mtu amefurahi akacheka, sio kitu cha kihisia, lakini furaha anakwambia ni njia ya maisha ya kutafuta majibu, ni njia ya kuonesha kwamba wewe ni mwenye shukurani hata kama maisha ni magumu vipi. Hata kama maisha yanaonesha hiki kitu hakiwezekani, lakini ukiwa na furaha inakupa matumaini. Naona bwana. So yeah, lakini pia akaja huyu hapa akauliza kwamba lini utakuja Kenya? Tunakupenda sana. Hope soon nitavisit Kenya. Tanasha akamwambia kwamba mpaka sasa nipo Kenya. Mpaka sasa naishi Kenya. Huyu akaja akamuuliza kwamba no, by the, hili sio swali. Tanasha akafunga mjadala akasema kiukweli maswali ni mengi, so soon nitaingia live na nizungumze na nyie wote. So hapo ndipo ambapo Tanasha bwana akakomea, akasema bwana maswali ni mengi lakini soon ataingia live na atazungumza na mashabiki zake wote.